Kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru Kitaifa, lengo la mradi ni kuondoa vikwazo cha usafiri na usafirishaji kwa wananchi wanaotumia barabara ya Goima Igunga Hamai kupitika muda wote pamoja na usafirishaji wa mazao. Hii inahusisha wananchi toka kata za Jangalo, Churuku wanaosafiri kwenda Chemba wilayani pamoja na Kondoa mjini. Pia itawezesha wagonjwa wanaokwenda kupata huduma za kiafya katika kituo cha Hamai.
Zito tu, si bodaboda ndo tulikuwa tunapata changamoto nyingi. Unakutana na mama unamsafirisha kwenda kituo cha afya Hamai, lakini unakutana kama mimi siku moja imetokea nikamzalisha mama mimi kama mimi, yaani nilikuwepo mimi na mme wake, lakini imefika mahali tumekwama, yaani daraja hili halipitiki, maji yamejaa. Imefika mahali mtoto anatoka, kwa hiyo inabidi tu nipokee mtoto nimsaidie bila kuona aibu wala bila kufanya, yani bila kutia uoga. Kwa hiyo nashukuru sana Mama Samia kwa kuliona hili.
Ndugu zangu wananchi, taarifa yetu imeeleza hapa katika eneo letu hili la Igunga, tulikuwa tuna changamoto ya daraja katika eneo hili. Wakati wa kipindi cha mvua, wa huku ni wa huku na wa huku ni wa huku. Kwa kweli hatuwezi kufanya shughuli zetu kwa muda ambao unastahili. Lakini hii changamoto Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kushirikiana na wasaidizi wake ambao ni Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya pamoja na watendaji wengine wote wa halmashauri na waheshimiwa madiwani pamoja na waheshimiwa wabunge, wamekaa kwa pamoja wakaona ipo haja ya kuhakikisha wanaondosha changamoto ya wananchi wa eneo letu la Igunga. Na ndiyo maana leo hii Mwenge wa Uhuru umekuja katika eneo hili la Igunga kujionea maendeleo makubwa aliyofanya na Mheshimiwa Rais. Naomba jipigieni makofi mengi sana. Hau ndio ukarimu wa Daktari Samia Suluhu Hassan, na ndio maana mpaka leo hii anaendelea kuishi na kurithisha vizazi hadi vizazi falsafa ya mwenge wetu wa uhuru. Mwenge wa Uhuru oye! Dr. Samia oye! Ndugu wananchi, mwendelee kuambia, tuendelee kuhakikisha tunaunga mkono jitihada za serikali hizi za awamu ya sita zinazoongozwa na Daktari Samia Suluhu Hassan. Mama yetu huyu amekuwa halali, anahakikisha wananchi wa eneo hili wanakuamulia shida zao na changamoto zao zote ili waweze kufanya shughuli zao za kila siku. Ndugu zangu wananchi, daraja hili limejengwa kwa fedha nyingi. Ombi langu ni waombe sana ndugu wananchi wa eneo hili, hakikisheni mnatunza miundombinu yote iliyojengwa katika daraja hili, kwa sababu fedha ni nyingi na fedha hizi zote zinatokana na jitihada zenu wananchi ambazo mnazifanya kila siku. Niwaombe sana, hakikisheni mnalinda rasilimali kama hizi. Naamini kuna baadhi ya watu wanakuwa na beza maendeleo yanayofanya katika maeneo yetu. Niwaombe sana ndugu wananchi, hakikisheni ulinzi mkubwa katika maeneo kama haya, lakini vile vile mnapoona kuna changamoto yoyote, basi nendeni katika eneo husika ili kuweza kusaidiana kuondosha changamoto hizo. Mwenge wa Uhuru oye! Dr. Samia oye!